Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in, amma ba'd. Tayib. A'izza at-talibati, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz, lakinna al-yawm nahnu fi fani ilmi as-sarf kama hiya al-'ada. Wakama hiya al-ada, na kama ilivyo kawaida kwamba leo tuko katika fani ya swarfu na tuko bado kwenye mlango unaitwa atasghir. Tumesema ni udogoshi. Kullukum tasghiru al-ismi ar-rubai. Naam, kwa hiyo bado tuko katika mwendelezo wetu wa mada ambayo al-maudhu, mada ambayo kuu tulianza inaitwa atasghiru, kudogosha, si ndio? Na tukasema juzi tu katika darasa iliyopita tulizungumzia tasghiru al-ismi thulathi, kulidogosha jina lenye harfu tatu ambalo linatumia uzani wa fuailu, si ndio? Uzani wa fuailun, huu ndio uzani wa kudogosha. Tukasema kwa mfano jabalun, mlima, tunataka kudogosha tuseme ulima, udogo udogo, jubailun, kwa kufata uzani wa fuailu, jubailun, si ndio? Na pengine rajulu, rujailu, kijitu, qalamu, qulaimu, kikalamu kidogo. Kwa hiyo aliyom, na tukasema kwamba jumla mizani za tasghiru hasa ziko tatu. Fuailun tumeshausoma huu, natumia kwa majina yenye harfu tatu, lakini uzingatie pia yasiyo ta marbuta, yasiyo te ile ya kike, yawe hayana te hiyo. Yakiwa na te hiyo tutaona na sheria yao maalumu. Tukaona pia kuna fuailu, tukaona kuna nini? Fuailun, fuailun, uzani wa pili wa kudogosha, na uzani wa mwisho fuailun. Tushafahamiana hapo eh? Na tukasema kwamba kama unakumbuka tasghiru, kudogosha kuna malengo kama matatu kama sikosei. Tukasema inawezekana unadogosha kwa nia tahkir, kudharau kitu, na kwa nia ya tahabu, kukipenda kitu, na nia taadhim, kukitukuza. Tulizungumza hayo. Kwa hiyo aliyom insha Allah leo hii tutakuwa tuna semeni tasghiru lismi rubai, kulidogosha jina lenye harfu nne. Majina yenye harfu nne kwanza tutayadogosha vipi na yatatumia uzani gani katika zile mizani tatu tulizozizungumza? Tushafahamu hapo eh? Kwa tunaambua kwenye kitabu yusagharu lismu rubai, anasema kuna maelezo, anasema kwamba yusagharu hudogoshwa. Yusagharu maana yake nini? Hudogoshwa. Alismu rubai, jina lenye alismu rubai. Yusagharu lismu rubai, hudogoshwa jina lenye harfu nne ala sighati. Tukisema ala sigha maana yake jua tamko au ala wazni, sasa jua uzani wa uzani, tusemeni fuailu, fuailu. Huu ndo uzani ambao utatumika kudogosha majina yenye harfu nne. Ule wa juzi fuailu, fuailu tumeshasema hapo, fuailu majina yenye harfu tatu na kwa sharti lisiwe jina lina ta utanithi, ta marbuta, lisiwe hiyo. Lakini fuailu, fuailu utakuja mwingine unaitwa fuailu kwa khumasi yenye harfu tano huko. Kwa hiyo sagharu lismu rubai, tunaomba hudogoshwa jina lenye harfu nne ala wazni fuailun, juu uzani wa fuailu. Tushafahamiana hapo eh? Sasa linara al-amthila, tuone al-mithal, mifano namna gani inavyokuwa. Kwa mfano kwenye kitabu tumeambiwa tuna jina kullukum Ja'farun. Ja'farun. Jina mashuhuri tunajua ndo Jafari. Ja'faru ni Jafari. Hal hadha harfun, hal hadha lahu, hal hadha sahih min ar-rubaiyya? Hili je kweli ni katika harfu nne? Naam, kwa tunakuda huna najidu, tuna indama naud, tunapohesabu najidu aljima alawwala walaina athani wa alfa athalith warra arrabi. Kwa ni harfu nne kweli Ja'faru.
Sasa jina kama hili huwezi ukadogosha kwa kutumia uzani ule wa fuailu tuliopita juzi, kwa sababu ule unatumika kudogosha kwa majina yenye harfu tatu. Kwa hili inabidi uzani wake ni fuailun. Fuailun. Fuailu. Tayari. Kwa Jaafaru, nakumbuka sheria tasghiru, herufi ya mwanzo lazima itiwe nini? Dhamma, na inayofuata itiwe fatha. Nadhani mnakumbuka kwenye ile maana yake ile taarifu. Kwa Jaafaru tunasema Juaifiru, kijafari kidogo. Juaifir, ya Juaifir taal huna. Juaifirun, kijafari. Ya Juaifir taal huna, we kijafari njoo hapa. Taala huna, taala huna, njoo hapa. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kumbuka bado tupo kwenye tasghiru, lakini leo tuko tasghiru katika ismi rubai, kulidogosha jina lenye harfu nne. Tukasema kwamba yusagharu ismu rubai, hudogoshwa jina lenye harfu nne ala wazni fuailu, jua uzani wa nini? Fuailu. Kwa mfano Jaafaru, Jafari, hapa halijadogoshwa, tukilihesabu lina harfu nne. Kwa hiyo tunasema Juaifiru, kijafari. Inawezekana umedogosha kwa kukidharau au kwa tahabubu kukipenda, au taadhim kukitukuza, kwa sababu tumeshasema tasghiru ina malengo yake udogoshi eh? Tayari hapo eh? Mfano mwingine tuliopewa kwenye kitabu tusemeni masjidun. Mama ana masjidu. Nini maana neno masjidu? Msikiti. Tunataka kusema kisikiti, pengine kizuri, kimepambwa ndani vizuri, kina feni, kina kitu. Kwa inakuwa nini? Musaijidu. Maana mufai, yani uzani ni fuailu, kwa musaijidu, kisikiti kidogo, pengine kizuri kizuri. Unaweza kusema kwa hiyo ukisema kwa Kiarabu sallaitu fil masjidi na ukisema sallaitu fil musaijidi, lugha mbili tofauti. Sallaitu fil masjidi, niliswali kwenye msikiti, inawezekana mkubwa tu. Sallaitu fil musaijidi, niliswali kwenye kisikiti, pengine kizuri kizuri, kina taizi, unabonyea matandiko yake, hakina joto, feni tele, kila kitu. Musaijidi, kisikiti. Tushafahamiana hapo eh? Kwa unaweza kusema kwa Kiarabu hadha huwa musaijidina, hichi ndo kisikiti chetu. Pengine kidogo kidogo tu mtaani, vijijini, hadha huwa musaijidina. Inaweza kuunganisha katika dhamira musaiji, hadha huwa musaijiduna, hichi ni kisikiti chetu. Tare. Tayib. Kwa pia tuna neno semeni manzilun. Manzilu manake nini? Manzil manake nini? Nyumba, si ndio? Manzil nyumba. Tunataka kusema kijumba kidogo, tunasema vipi? Munaizilu. Maana fuailu uzani. Munaizilu, kijumba, pengine kidogo kidogo tu hivi. Kwa ina maana hii ndiyo kudogosha jina lenye harfu nne. Ushafahamu, inakuwa hapo kazi imepunguka. Tunamalizia leo, tunavuta kidogo kwenye tasghiru al-ism al-khumasi. Kwa kumbe zile mizani tatu, fuailun, fahamu tunapima kwa majina yenye harfu tatu. Fuailun ambayo ndio ya leo kwa rubai, majina yenye harfu nne na harfu tano tutapima kwa fuailu. Kwa hiyo tunaondoka hapo tayari hapo eh? Tunaingia kwenye kudogosha jina ambalo liko zaidi ya harfu nne tano. Tutafahamiana hapo eh? Kwa tasghiru al-ismi, tusemeni tasghiru al-ismi al-khumasi, kudogosha jina lenye harfu tano. Kwa hapo pana maelezo yetu kama kawaida. Yusagharu al-ismu al-khumasi, wanasema yusagharu al-ismu al-khumasi, kudogoshwa jina lenye harfu tano. Tafahamiana ala sighati, kwa maana ala wazni, juu ya uzani. Tusemeni fuailu, fuailun, fuailun. Ehe, huu ndo uzani fuailun, fuailun, fuailun. Huu ndo uzani wa kudogosha majina yenye harfu ngapi? Tano. Tumeshapita rubai, tumekuta fuailu, huku fuailu. Kwa Anasema yusagharu lismu alkhumasiyu, hudogoshwa jina lenye harfu tano kama tulivyoandika ala wazni, juu ya kipimo cha fuailu tayari hapa. Mithlu, kwa mfano usfur, kullukum usfur. Kuna ndege anaitwa usfur. Ndege huyu hasa usfur anapenda kipindi cha mvua kuchezea maji, lakini mjanja kweli kweli. Usfur, kila sehemu ana majina yao. Au pale zamani ilikuwa ukiwasha moto mfano kwenye shamba, ukichoma yale misitu uliolima tayari hapo, mara nyingi wanakuwa wanatembea juu, ndio tunaita nani wa? Kila sehemu wana majina yao. Wengine wanaita sijui vijadi, wengine hata si kwa sasa tunaita bemba pevu, sijui nani, wengine wana majina yao tofauti tofauti, tushafahamiana. Au ikija mvua pale sasa tunasema wengine wanaita sijui kiomba mvua, yani ikiwa mara nyingi tunasema mvua itakuja sana, tunaona kwa wengi ndio anaitwa usfur. Lakini kwa ujumla usfur fahamu ni ndege tu, tushafahamiana hapo eh. Sasa tunataka kusema kidege kidogo, tusemeni uswaifir, maana uzani fuailu. Kwa sasa hili lina harfu tano, 1 2 3 4 5, na ndio tunalolizungumzia kwamba hudogoshwa kwa uzani wa fuailu. Kwa hiyo uswaifiru, tushafahamiana hapo eh? Kindege au kidege kidogo kile kinachoruka, usfur, uswaifir. Lakini mfano wa pili tukapewa khinziru, kullukum khinzirun. Neno khinziru maana yake ndo nini kwanza? Khinziru, nguruwe au vipi? Sasa lina harfu ngapi? 1 2 3 4 5. Kwa hiyo uzani wake ni fuailu. Kwa khinziru hunaiziru, si ndio? Hunaiziru, kinguruwe. Hunaiziru, fuail. Tushafahamiana hapo eh? Kinguruwe kidogo hicho. Lakini kuna neno linaitwa kullukum qandilun. Ndo kandili hiyo eh? Kwa Kiarabu sawa hapo eh? Kandilu. Kwani siku hizi angalau zipo, watu washasahau, watu wanatoka mbali. Tufahamia kwa zamani ndo kana kandili ndo ina nyumba yako kama kifalme una tayari hapo. Na kibatali ndo ni kana kandili kama ndo taa kubwa, sawa hapo eh? Zimepita zama. Kwa kandilun tayari ni kandili. Tunataka kusema kikandili kidogo. Na vipo dukani vidogo vidogo. Kunai ndilun. Kunai ndilun tayari hapo eh? Kikandili. Kwa hii ndo tasghiru ya al-ismu al-khumasi tayari hapo. Ni kudogosha jina ni harfu tano, na kwa leo kwanza tutasimama hapo. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ujumla tu leo tumesoma kudogosha jina lenye harfu 4 mpaka na 5. 4 tulisoma kwa ufupi tu darasa yetu. Jina lenye harfu 3 udogoshi wake fuailun, si ndio? Udogoshi wake juzi tulisema. Jina lenye harfu 4 ni fuailu, tayari fuailu, fuailu, fuailun, ule tuliosoma leo. Lenye harfu 5 ni fuailun, fuailun, inaongezeka ye nyingine, lina ye mbili, fuailu, hii huku fuailu, fuailu, ye moja, hii huku ye mbili. Hizi ndo mizani ambazo zinatumika katika tasghiri, kudogosha jina. Tayari unaweza kusema herufi 6. Je, si kawaida majina kuwa na herufi 6. Mara nyingi anaishia 5, lakini anatembea 4 na mengi yao yako herufi 3. Tushafahamiana hapo. Ndio maana wanaswarfu wakatumia mizani hizo hapo kutumia katika tasghiru. Tayari hapo kinachokuja ni kuja kuangalia tasghiru ismi al-makhtumi, kuja kulidogosha jina lililoishia bi alama titanika, alama ya kike, kama majina ya labda Luqmatu, majina kama hayo tutakuja kuyafanya vipi? Kwa tutakuja kuona inshallah. Fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni sinabudi illa an ashkurakunna, isipokuwa ni kushukuruni. Mundhu alifi darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustami'in, Lihadhihi alqanati ya adrus. Basi tunashukuru wasikilizaji wote wa channel hii, ima masomo haya wa darasa hizi, aina makanu fil alam sharqan wa gharba, popote walipokuwa ulimwenguni, mashariki na magharibi. Wanatamanna lahum, na tukiwatakia wala kumna nyinyi istidadan kamilan li Ramadhan, maandalizi ya ukamilifu kwa ajili ya Ramadhan. Wadumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa fi dasi almuqbil bimashiati llahi taala wa tawfiq.